Huu ni msafara wa Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zuberi katika kijiji cha Migoli, halmashauri ya Iringa vijijini. Waumini mbalimbali wake kwa waume, vijana, watoto na wanafunzi hawakuona sababu ya kubaki nyumbani, wakajitokeza kumlaki Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zuberi. Akatumia nafasi hiyo kuzungumza na Waislamu waliojitokeza kumlaki katika kijiji cha Migoli kwa kusema kuwa wanapaswa kuipigania amani kwa nguvu zote badala ya kuwa chanzo cha migogoro ya ndani na nje ya imani yao, hali itakayosababisha mpasuko katika taifa.
Sasa mimi nasisitiza leo masuala ya kujenga umoja. Hawajawahi kufaulu watu wa aina yoyote ile, wale ambao kazi yao ni kufarakana. Mkifarakana hamwezi kuleta maendeleo, maana mwayaletaje na nyinyi hampatani? Lakini niwahusie tu kwamba kwa kipindi tulichonacho tunajenga mahusiano, ya Uislamu baina ya sisi wenyewe Waislamu na taasisi nyingine. Maana yake ni kwamba hatutaki mfarakano baina yetu. Waislamu ni wamoja, innamal mu'minuna ikhwa. Hakika si jinginelo, Waislamu wote wenye imani kamili ikhwa, ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum. Mwenyezi Mungu anatuambia namna hiyo, Waislamu ni ndugu. Neno hili la kuambiwa na Mungu kwamba Waislamu wote ni ndugu, pana muujiza mkubwa sana itakapokuwa Muislamu anajiona Muislamu mwingine sio ndugu yake, kiasi cha kwamba anatengeneza utaratibu wa kufarakana naye, anatengeneza utaratibu wa kutokuwa naye karibu. Lakini Mungu anamwambia Waislamu wote ni wamoja na ni ndugu. Yeye anatengeneza kuondosha undugu ulio kati yake yeye na huyo ndugu yake. Nataka kujenga Uislamu juu ya umoja, watu wawe na mshikamano, watu wawe na mapenzi. Ndio maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema aljamaatu rahma wal furqatu adhab, yani jamaa, watu kuwa pamoja, kuwa na mshikamano, jambo hilo Mwenyezi Mungu anapeleka rehma kwa watu hao, anawarehemu, anawaonea huruma, anawasaidia, anawakubalia, hata dua zao zinakubalika kwa urahisi. Afu anasema wal furqatu adhab, na upweke ni adhabu. Yani mtu kuwa yuko peke yake, afanya mambo peke yake, hataki kushirikiana na wenzake, hataki umoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni adhabu. Kwa namna hiyo Mwenyezi Mungu anamweka mbali na rehma, anamweka mbali na kumkubalia kile alichokuwa nacho. Kwa mafunzo machache ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umepata wewe kutoka hapa kwamba tayari tunahimizwa umoja, tunahimizwa mshikamano. Ulama, wanazuoni, ilikuwa wakiingia katika msikiti wanaangalia ile as-safu al-awwal fathani fathalith wa halumma jarra. Wanasema wanazuoni ni ishara ya kwamba watu wa hapa wanapatana. Ukitaka kujua watu wa pale wanapatana, wala usihangaike, ingia msikitini tu. Ukienda safu imenyoka vizuri, yani watu wa pale wanapatana, wanasema wanazuoni. Ukiwaona huyu kenda mbele, tumbo liko mbele, huyu kaingia huko nyuma, huyu ana kibiongo katika ile safu, hii ni alama ya kwamba watu wa pale hawapatani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Migole, Iringa hapa na Iringa yote kwa ujumla, tujengeni Uislamu wa mshikamano, tuache mifarakano, tuache fitna, tuache unafiki, tuache uadui, tuache, turudi katika kushikamana vizuri na kujenga umoja katika Uislamu. Ayuha alladhina amanu wa ile nini wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Yani neno hili wa'tasimu bihablillahi jami'an kilugha lilitosha. Ukirudi katika fani za lugha ilikuwa
Ardhain sab'a samawat wa sab'a tibaqa. Furaha iliyoje Mwenyezi Mungu ametuchagulia hii siku saba witr. Hiyo ni neema iliyoje kufurahi tarehe hii.
Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Iringa wakiwemo viongozi wa BAKWATA wakaonesha furaha yao na matumaini makubwa juu ya ujio wa Mufti, hususani katika uanzishwaji wa ujenzi wa soko la mashine tatu.
Mimi naitwa Ibrahim Ali Mwangwada. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Nikiwakilisha mkoa ya taifa, nikiwakilisha mkoa wa Iringa. Alhamdulillah, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia kufika siku ya leo, lakini tunashukuru sana kwa ujio wa Mufti kwenye mkoa wetu wa Iringa. Ujio wa Mufti kwetu sisi wana Iringa, kwanza tulikuwa tunausubiri kwa hamu sana, na safari za Mufti zimeahirishwa mara kadhaa, lakini hatimaye alhamdulillah leo tumempokea hapa Iringa, na tunashukuru ameridhia ratiba yetu kwa maana ya baraza mkoa, ambapo kesho atatembelea maeneo mbalimbali, lakini pamoja na maeneo mengine ya kimiradi atakayotembelea, pamoja na kutembelea kituo chetu cha Markaz Kitanzini, pamoja na kutembelea ujenzi wa msikiti mkubwa kabisa ambao kwa kweli ni msikiti mkubwa sana nyanda za juu kusini, lakini pia atatembelea eneo ambalo tulipata janga la kuunguliwa na moto la eneo la soko la BAKWATA ambalo tunataraji kuanza kulijenga upya. Kwa hiyo tuna imani na yeye sana, atakapotembelea pale ataona hali halisi ilivyo, atazungumza na wahanga ambao walikuwepo katika eneo waliounguliwa katika eneo lile ambao walipoteza mali zao, lakini pia atatoa maelekezo mbalimbali ya yale ambayo tunahitajika kuyafanya baada ya yeye kuondoka kwake. Kama ambavyo inafahamika, Iringa tulipata janga kubwa sana mwezi mmoja tu uliopita wa kuunguliwa na soko lile, ambalo soko lile ni miongoni mwa maeneo ambayo ulikuwa muhimili wa uchumi wa mkoa wetu wa Iringa, na watu wengi wanasubiri kwa hamu na walikuwa wakisubiri kwa hamu Mufti kama kiongozi mkuu wa Waislamu ambao ndio anamiliki eneo lile, atakapofika hapa Iringa atasema nini juu ya eneo lile. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika kwake na tunaamini atasema neno ambalo litakuwa na maana kubwa kwa wana Iringa. Ni kweli kwamba kwa maana ya mkoa kwa kushirikiana na taifa tumekuwa na mpango wa kurejesha majengo na tutajenga majengo ya kisasa kabisa pale, lakini tunaamini kwa kauli yake jambo hili litakuwa na uzito zaidi. Ama kwa yale ambayo ameyasema kwenye mapokezi, hasa juu ya swala la amani, ni kweli amani ni moja kati ya jambo kubwa ambalo tunatakiwa kuenzi sisi kama Watanzania. Sisi wale walio chini ya umri wangu na umri wangu tumezaliwa tukikuta amani kwenye nchi yetu. Kwa hiyo asitokee mtu yeyote kwenye nchi yetu ambaye hata atafanya tu viashiria vya kuvuruga amani yetu. Kwa kweli tusimuunge mkono na tusikubali, sio tu katika kipindi hichi cha uchaguzi, lakini katika kipindi chote cha maisha yetu. Amani hii tunapaswa kuilinda kwa sababu ndio inaweza kutusaidia kutafuta riziki zetu kwa uhuru, kufanya ibada zetu kwa uhuru, kuenda watoto zetu shule kwa uhuru, kufurahia maisha na kuenjoy nchi yetu kwa uhuru. Kwa hiyo tuitunze amani.
Mkoa wa Iringa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kupata uhai na kumpokea mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mwambwana. Ujio wa mufti kwa kiasi fulani utakuwa umefungua baadhi ya maeneo makubwa kwa kiasi chake. Kwa mfano ujio wake yeye umekuja katika mkoa wetu sisi katika kipindi ambacho tumepata majanga fulani, hasa katika eneo la mashine tatu, ukizingatia lile eneo ni la Waislamu BAKWATA mkoa wa Iringa. Pia ujio wake yeye kwa namna moja ama nyingine umeweza kuwa kama umetutia faraja, lakini pia umekuja kutufungulia ni kwa namna gani pia kinaenda kufanyika kitu cha aina gani. Tumesikia wamesema wenye kusema kwamba ujio wa mufti pia unaenda kufungua pale kufunguliwa kwa wenyewe anasema BAKWATA complex. So kwa kiasi fulani ujio wake umekuja umetuletea mambo kama hayo hapo. Pia na pale kwenye mpokeaji tulivyokuwa tumempokea mufti kazungumza mengi, lakini katika yote aliyozungumza amezungumzia swala zima la amani. Amani ndio msingi mkuu wa kuendeleza maendeleo ya aina yoyote yale. Hatuwezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote yale pasi na kuwa na amani. Kwa hiyo mufti amezungumza, ametuomba tuienzi, tuitunze amani, na sisi kama waumini tutahakikisha Mwenyezi Mungu akiendelea kutujalia kuwa hai, tutaendelea kuitunza na kuilinda amani ili tufike malengo yale ambayo sisi kama waumini tunahitaji. Kwa hiyo kwa kiufupi sana niseme ujio wa mufti umekuja utatufungulia sisi kwa kiasi kikubwa mambo mengi ambayo tulikuwa tunayasubiri kwa hamu. Ukizingatia mufti ndo ziara yake ya kwanza tangu ameteuliwa kuwa mufti wa Tanzania na ndo amekuja kwa mara ya kwanza Iringa. Ujio wake yeye, ujio kiongozi anapofika sehemu kuna chachu huwa inaongezeka. Kwa hiyo sisi tunaamini ujio wake yeye, kwa mfano tukimsikia kule alikokuwa amezungumza kwenye kumpokea, alizungumza swala la mshikamano, la kuunganisha, usiseme dhehebu fulani, sijui dhehebu, taasisi na taasisi. Tunaona lengo la mufti nzuri. Kwa hiyo Mimi niseme tu tushukuru ujio wa Mufti umekuja, utatufungulia mambo mengi sana.
Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zuberi yupo mkoani Iringa kwa ziara ya kikazi ya siku mbili, ambapo atatembelea chuo cha Markazi Iringa, ujenzi wa msikiti mkubwa wa Iringa Miomboni, eneo la soko la mashine tatu lililoteketea kwa moto, shule ya sekondari Mwembetogwa inayomilikiwa na BAKWATA pamoja na madrasa ya Darul Ipogolo iliyopo manispaa ya Iringa. Zuhura Zuheri, Abood TV.